Kwa nini uniambia nimwache?
Mpango umebadilika. Hatuhitaji kumuua tena.
Mpango ni upi sasa?
Tobi anamtafuta Simon na Simon anamtafuta Tobi. Kwa wakati huu tuwaache kwanza, ila yule atakayeshinda atabeba makosa ya mwenzie.
Una uhakika na mpango wako?
Siku zote huwa unafanya kila kitu kwa uhakika, kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Sawa. Siku zote unajiamini sana, lakini safari hii umefanya makosa.
Kwa nini unasema hivi?
Ni kuhusu Isabela.
Isabela amefanya nini?
Kwa nini umeniita hapa? Unahitaji nini?
Nimekuita hapa ili niweze kukuambia ukweli wa kila kitu.
Kwa nini usije kituoni?
Sija kituoni kwa sababu kwenye hii kesi kuna baadhi ya askari wanahusika.
Oh, sawa. Usijali, ni salama. Nakusikiliza.
Ni kuhusu sababu ya kifo cha Mzee Mligo na Lulu mdogo wa Simon.
Subiri kwanza. Naomba nirekodi kila kitu utakachokiongea ili uweze kupata ushahidi.
Ni salama kweli?
Usijali, ni salama. Hata hili nafanya kwa ajili ya usalama pia. Unaweza ukaendelea.
Sababu ya kifo cha Mzee Mligo sio Simon. Langam anahusika kwa kila kitu.
Langam? Ni nani huyo Langam?
Ni mpenzi wangu. Yeye anataka tufanye kila kitu ili tuchukue mahali za Mzee Mligo. Na baada ya kufanya hivyo, kesi tukamwachia Simon.
Hii ni ajabu kidogo. Na vipi kuhusu kifo cha mdogo wake na Simon?
Langam alimuua pia, baada ya Lulu kutafuta mwanasheria ili kumsaidia kwenye kesi ya kaka yake. Na baada ya kufanya hivyo, kesi walimpa Tobi, mtoto wa Mzee Mligo.
Ulisema kuna askari anahusika pia. Unamjua huyo askari?
Ndiyo, ni kaka yake na Langam, anaitwa Banzo. Tafadhali, naomba wote wakamatwe.
Sawa. Asante kwa ushirikiano wako. Lakini ili tuweze kuwakamata wote, tunahitaji kupata ushahidi. Una ushahidi wowote?
Hapana, lakini mimi naweza kusimama kama shahidi na niko tayari kwa lolote lile.
Inawezekana, lakini tunahitaji ushahidi zaidi kama unataka kushinda hii kesi.
Afande, sasa tutafanyaje ili kupata ushahidi?
Mimi nina wazo. Inabidi uwe karibu yao na hakikisha unarekodi kila kitu watakachokiongea ili tuweze kupata ushahidi wenye nguvu.
Sawa, mimi nitafanya hivyo.
Usijali, mimi nitakusaidia kwa kila kitu mpaka wote watakapokamatwa. Ila angalizo, usimwamini askari mwingine zaidi yangu mimi.
Asante sana.
Gwandu, una uhakika na maneno unayoongea?
Unafikiri mimi najua mpango wenu? Na kama nataka ushahidi, sauti zote zipo kwenye hii simu.
Isabela, nilijua tu, yaani nilijua tu kuwa huyu mwanamke ataleta shida. Gwantu, hizo sauti nitumie kwenye simu yangu, alafu huko kwako futa.
Sawa, nitafanya hivyo. Vipi? Kuna kazi nataka nikusaidie?
Usijali, wewe endelea kumfuatilia Tobi. Kuhusu Isabela niachie mimi, tajua nini cha kufanya.
Sawa.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Kweli, kweli.
Halo? Nimefika, nipo nje hapa.
Oh, Anton. Karibu, mbona unaishia nje?
Angel, asante sana.
Tafadhali, usiniite Angel. Sofia tu inatosha.
Sawa, samani. Wewe vipi? Mbona usalimii?
Anton, uko sawa?
Ah, samani. PC hapa. Kila kitu kipo sawa. Unaweza ukaendelea tu kuitumia.
Asante, Anton. Karibu ndani. Kwani unaishia nje lakini?
Asante, tutakaribia.
Eh?
Basi tukuache. Wewe twende. Mbona usalimii? Ndio maana unajua ni mkubwa kwako. Acha mambo yako bwana. Hiki mpaka nilikwambia. Tamaduni za Kiafrika inatakiwa mtu unasalimia, sio mpaka kitu mpaka ufundishwe. Unasikia ninavyokuambia? Kwa hiyo jitahidi huwa unasalimia. Sawa? Sio mpaka kitu nikwambie. Wakati mwingine unajiongeza, ni mkubwa yule. Unamuonaje?
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine.
Shauri zako.
Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana.
Bro, mbona umeniita mazingira haya? Kuna nini?
Yote ni makosa yako.
Kwa nini hukunisikiliza mimi? Nilikwambia hupaswi kumsikiliza mtu yoyote.
Bro, mbona unanipiga? Kuna nini?
Kwa sababu unastahili kupigwa.
Nimesikia unanitafuta. Vipi? Unanifahamu?
Ya, nakufahamu. Wewe si Tobi, lakini nahitaji kujua kitu kimoja tu kutoka kwako. Wewe ndiye uliyemuua mdogo wangu.
Hata mimi nahitaji kujua ni kwa nini ulimuua baba yangu.
Yule ni ndugu yangu pekee ambaye alikuwa amebaki kwenye maisha yangu.
Hata mimi yeye alikuwa ni baba yangu pekee, nimtegemea kwa kila kitu.
Sasa kama ni makosa, mimi ndo ambaye niliyafanya makosa, lakini mdogo wangu hakuhusika kwa chochote kile. Unaweza ukaniambia ni kwa nini ulimuua mdogo wangu?
Kwani baba yangu alikukosea nini? Inaonekana umeumia sana kwa kumpoteza mdogo wako. Kama ulivyoumia wewe, hata mimi niliumia hivyo hivyo kwa kumpoteza baba yangu.
Tobi, mimi sijui kitu chochote kuhusu baba yako, lakini kama ni kweli umemuua mdogo wangu, basi nakuahidi ni lazima utalipia.
Unaongea kishujaa sana. Unafikiri kati ya mimi na wewe nani anahitaji kulipia?
Kama unahitaji kujua hilo, basi niruhusu nipambane na wewe na sio hawa vijana wako.
Vizuri. Nafikiri mimi nakuogopa?
Kama hauniogopi, basi niache nipigane na wewe. Mimi ninachoamini mwenye haki ndiye atakayeishi. Kama kati yetu hakuna mwenye haki, basi wote tutafia hapa.
Sawa. Ngoja nione. Lakini nasikitika, hutopata tena nafasi nyingine.
Sawa. Safi. Naona umekuwa sasa. Haya, nipige. Nasema nipige. Nasema nipige. Nipige.
Nini kinaendelea bro? Mbona mambo yamekuwa hivi?
Najuta kufanya kazi na wewe
Kwa nini bro?
kwa sababu una akili za kitoto. Hivi unajua kwa sababu ya kumwamini yule mwanamke tumeingia kwenye matatizo?
Mwanamke yupi? Unamaanisha Isabela?
Ndio.
Lakini bro, nilikwambia yule mwanamke anatufaa kwa sababu ana moyo mgumu.
Ah. Kwa hiyo bado unaendelea kumwamini yule mwanamke?
Kwa nini unamchukia Isabela bro?
Sababu ya kifo cha mzee Mligo sio Simon. Langam anahusika kwa kila kitu.
Langam? Ni nani huyo Langam?
Ni mpenzi wangu. Yeye anataka tufanye kila kitu ili tuchukue mahali za mzee Mligo. Na baada ya kufanya hivyo, kesi tukamwachia Simon.
Vipi? Bado utaendelea kumwamini yule mwanamke?
Kweli Isabela ndo amefanya hivyo?
Unafikiri ni nani anaweza kufanya hivyo zaidi ya Isabela? Na nilikuonya hukutaka kunisikiliza.
Kama Isabela amefanya hivi, basi anastahili kufa, na nitamuua mimi mwenyewe.
Unataka kufanya nini?
Naenda kumuua.
Subiri. Kama unataka kufanya kazi yako vizuri, hupaswi kutumia hasira.
Ina maana yule mwanamke ananifanya mimi kama mjinga. Ananichezea mimi michezo ya ajabu. Anataka kunikamatisha kwa polisi. Anataka mimi nife maskini kama alivyokufa babangu. Lazima nitamuua. Lazima nitamuua.
Naomba nisikilize. Nisikilize kwa makini. Nasema nisikilize. Sawa. Ni kweli yule mwanamke alichokifanya amekosea sana. Anastahili kufa. Lakini unapaswa kunisikiliza mimi. Niachie kila kitu nitakifanya mimi.
Kaka, tunawezaje kumwacha yule mwanamke? Ni shetani.
Atulie, tulia, naomba unisikilize. Mimi ni kaka yako na siku zote nimekuwa na wewe. Tumeshajua kuwa yule mwanamke ni shetani. Na siku zote wanasema hivi, ukitaka kuishi na shetani, basi na wewe unapaswa kuwa shetani.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu.
Haiwezekani. Kiapo cha damu? Wewe si unasali wewe? Unawezaje kuamini mambo kama hayo? Kwanza sikia, mimi ni mwanamke mzuri, nikipita njiani wanaume wananiangalia, wananipenda, wananitamani. Sasa niimbie wimbo mzuri. Wewe uketie juu. Mbaya. Wimbo mbaya. Umeimba wimbo mbaya. Mimi mwanamke mzuri, nimekwambia nataka uniimbie wimbo mzuri, wewe wimbo mbaya. Kwanza mimi najua kupika. Ukisema acha nimwage unga namwaga. Jana nimeshona gauni, nimevaa imenipendeza, nikaendesha gari, nikagonga yule, nikamuua. Sijali. Wewe kama unaumia umia. Kwa hiyo nilivyoenda nikacheza mpira, nikakata gauni, nilikuwa sijapenda. Yule mama akaniita, kwa nini hujamnyonyesha mtoto? Sasa mimi namnyonyesha kwa sababu gani? Yes, ni mkubwa, tukasema aende shule. Amerudi akaanza kuvunja vyombo. Kavunja vyombo, nikaenda nikadeki hapo. Nilivyodeki nikaanza kung'oa hayo majani. Nimeng'oa majani, basi nikaanza kupika, napika pika, nikaa napika. Ghafla nikaenda nikanyoa nywele. Nilivyonyoa nywele nikaanza kuzitafuna hizo karanga, nimetafuna, nimekula, nimependeza, nikaenda out, nimefanya.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho.
Nikamwambia mbona mtoto analia? Yaani wewe, hii dunia haina huruma. Kwa kama wewe unaumia umia tu, mimi sijali.
Nina,
Chris, kumbe umefika.
ulikuwa unaongea na nani?
Mimi kuongea na mtu? Mbona nilikuwa siongei na mtu yoyote?
Ulikuwa unaongea lakini na inaonekana ulikuwa unaongea na mtu.
Hapana, itakuwa tu umesikia vibaya. Sijaongea na mtu yoyote.
Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine.
By the way, nilikuwa napika chakula unachokipenda. Si utakula?
Piga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake.
Ujue mpaka sasa bado sijakuelewa. Nilikupatia pesa kwa ajili ya kwenda kununua nguo. Ujue mimi ninachojua, mwanamke anaoga mara tatu kwa siku na huwa anabadilisha nguo. Lakini wewe una siku zaidi ya 5 unavaa nguo moja tu. Na kila nikisema tu tukanunue unakataa. Kwa nini?
Kwani natoa harufu?
Hapana, sijawahi kuhisi. Na hicho ambacho mimi kinanishangaza.
Natamani ujue kila kitu kunihusu, lakini nahisi wakati bado.
Kitu gani?
Usijali, wakati ukifika utajua kila kitu.
Sawa.
Nikuulize kitu.
Unaweza kuniuliza tu.
Yule mwanamke ulimuita Angel, lakini alionekana kulikataa hilo jina. Vipi? Inaonekana mnafahamiana vizuri.
Ndiyo, namfahamu. Alikuwa ni mwanamke wa Chris. Na Chris alikuwa anapenda kumuita Angel, akimaanisha malaika.
Oh, kumbe.
Ndiyo.
Lakini unajua ni kwa nini amekataa kuitwa hilo jina?
Labda kwa sababu jina hilo linamkumbusha mengi aliyofanya yeye akiwa na Chris. Na ndio maana halipendi. Kwa sababu yeye na Chris waliachana ni muda mrefu sana.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Alafu vipi kuhusu ile swala ambalo tuliongea mimi na wewe mara ya mwisho?
Swala gani?
Ah, kumbe umesahau mara hii. Nilikuomba unipeleke kwenu.
Sidhani kama hilo ni wazo zuri.
Alafu wewe inaonekana kuna jambo ambalo unanificha wewe.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu, ulipanda